Kuna wakati tunamficha pale kuna mtu alituona.
Hakuna aliyetuona. Ila huyu atakuwa ni Kisamaki, kwa sababu tulipomficha ubuyu Kisamaki tulimleta hapa na Kisamaki sana pajua hapa. Na hisi atakuwa ndo huyo huyo. Sasa hii sehemu naona ishakuwa sio sehemu salama tena.
Sasa kama atakuwa amemtorosha, hizi habari kisiwani kweli zitakuwa shavuja.
Hilo ni kubwa sana. Yule hawezi kufumbia macho wala walomuokoa hawezi kufumbia macho. Ni lazima kila mtu atajua kwa sisi tumehusika na mateka yake. Pia itakuwa wazi hata jinsi tulivyomteka ubuyu. Maana yake tutakuwa tunaishi kimashaka. Sasa hapa ni jambo moja la kufanya. Katika hizi siku mbili tatu tunachotakiwa kufanya kuishi kwa kujificha jificha. Hiyo ni kwa usalama wetu.
Sonoko, hizi habari ndo nizikataa mimi toka mwanzo kule. Sasa tutajificha ficha mpaka lini? Na mimi mambo yangu nitafanya muda gani?
Tulia basi. Huu sio wakati wa kulaumiana. Na wala usifikirie kwenye kufeli peke yake. Njoo kwenye kufaulu. Laiti kama tungekuwa tumefaulu, singekuwa unaishi vizuri sasa. Tunatakiwa tuangalie nini tunafanya sasa hivi. Kwanza hapa sio sehemu sahihi pa kuanza kubishana. Mambo yashakuwa mengi tayari.
Mwanangu, mbona unakata tamaa bado mapema? Afu ukiangalia ni mwanaume, inatakiwa utetee hisia zako na sio kukata tamaa tu kirahisi rahisi.
Unajua mama mdogo, hakuna kitu kizuri kama unapambania hisia zako alafu mwenzako naye anapambana upande wako. Lakini ikiwa wewe peke yako unapigana, hata ulingoni ukiingia ukiwa unapigana peke yako, huna sababu ya kushinda. Hizo tuzo yenyewe huwezi kupewa. Sasa mimi napambania hisia zangu, alafu yule ninayepambania naye haoneshi ushirikiano wote, upande wake ni kama hamna chochote. Sasa mimi hapo nakuwa nafanya kazi gani?
Sawa, kama umeamua hivyo, maana mimi siwezi kupinga, maana wewe ndo mlengwa.
Sasa vipi kuhusu wewe, tunaondoka wote au unaendelea kubaki hapo? Mama mdogo kule.
Nibaki hapa nabaki na nani? Na hapa nimekuja kwa ajili yako, na tutaondoka wote.
Nikajua unataka kubarizi mandhari kidogo, mambo ya pwani pwani huku, si unajua? Haya sawa, chota maji basi, kisima hicho kinarudi chini, maji yanakauka hapo.
Siwezi. Haya.
Kabla ya mimi nawahi bwana, nakuacha.
Haya.
Omari. Omari. Hebu njoo kwanza mara moja.
Shikamoo.
Marahaba. Hivi Omari, hiyo tabia ya kupita barabarani unachana nywele umeanzia lini?
Dada, kwa watu wasichane.
Hata kama, lakini sio barabarani, ni nyumbani.
Fresh basi.
Omari, nimekuona pale ukiwa na yule mwanamke. Hivi matokeo ya Razia wewe yajui? Eh? Razia kamsababisha mtu kapigwa hadi sura haionekani. Na wewe unataka upigwe au nyongo? Eh?
Sasa dada yangu, wewe unamtaka nani?
Mimi nataka mwanamke aliyekuwa sahihi. Tuko wawili tu, mimi na wewe. Aya, leo kaja mume wake kaja kakupiga kakunyonga, unataka nibaki peke yangu? Ule mjumba unicheke mule ndani au?
Yule Husna umemkataa, humtaki. Na michongo kabisa ukampangia hadi tumegombana. Umetafuta mwanamke umemleta ndani hadi kaja akatufumania tumegombana. Huyu Razia humtaki. Wewe unamtaka nani? Wewe unataka mwanamke gani mimi niwe naye?
Nikimkataa mwanamke uje kwako sio sahihi. Sasa Husna mwanamke gani? Kwanza muendani kabisa.
Sasa hatuendani, nataka nipate dume mwenzangu.
Ukifitana Eh? Omari, unafika huko kote? Eh? Sio kama nakuchukia kakaangu, ila mimi nakupenda. Razia yule majanga. Na kuna mtu kasababisha majanga mwenyewe unaona kabisa. Bado unaingia tena pale pale. Eh? Huyo Husna ambaye unamng'ang'ania, Husna mwanamke gani?
Ukimwangalia mbele hatizamiki, ukimwangalia nyuma hachezi. Unafuatana nayo vipi mwanamke kama yule? Mimi kama yule simtaki. Umeelewa?
Tusifuatiliane.
Eh?
Mimi sitaki hayo mambo. Kila kitu ninachofanya sio sahihi. Kila ninachofanya sio sahihi. Kila mwanamke umtaki, wa kwanza umtaki, wa pili umtaki, wataka unaotaka wewe tu. Wewe wao endalala na wewe au utakuwa na wewe hao.
Umari usi umelogwa na nini sijui. Eh? Sasa kama wewe unamtaka mimi simtaki na hapa haji, ndio nishakwambia.
Sasa hizi.
Ah, safi kabisa. Vipi hapo?
Mama hivi nilikuwa nataka kwenda kisiwani.
Naam.
Sasa sijui ni bei gani.
Ah, tuongea tu. Tunajua tena vijana sisi.
Ah, basi tuondoke.
Tuondoke.
Nywele vipi?
Peshi kwema.
Poa poa, inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Turuki.
Ndiye.
Ona mwanangu umenenepa vibaya mno.
Kono ili uliona?
Ah, naliona. Ah, ndugu zangu mimi kwanza nimekuja. Na ujio wangu ni kwamba kwanza ni wataarifu mimi baada ya nyinyi pale kuondoka ile siku mambo yangu hayajawa mazuri hata kidogo. Na
Pole sana.
asante. Yaani mpaka sasa hivi ninavyowaambia mimi bado sijaoa.
Pole sana. Kwanza pole.
Ni kweli, na ile siku baada ya mimi nyinyi kuondoka nimepitia changamoto nyingi sana. Yaani hii familia mzee Mashaka hii yani imenipitisha mambo mengi kiasi ambacho naona kama nimeshibana nayo sasa, lakini bado mpaka leo niko hapa napambana nayo kwa sababu sina namna tu. Ila tukiachilia hayo, yani nyumbani kuna msiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msiba wa nani?
Mzee Mashaka mke wake amefariki, ambaye ndo mama yake huyo Bushra na Salma. Yani mnajua haya maradhi ya kiutu uzima, si ndio? Basi baada ya nyinyi kuondoka, pressure nini, moyo, kisukari, maradhi kibao, basi Mungu tena akaleta heri yake ndo akaondoka, tutafanyaje? Sasa changamoto haijaishia hapo tu. Kwa mzee Mashaka baada ya mke wake kuaga, hali ikawa dhaifu hali. Yaani hapa hivi ninavyowaambia hali ya mzee Mashaka haitamaniki hata kidogo. Na amenituma mimi nije huku walau niweze kuwapata mabinti zake nimregeshee.
Sasa au mabinti zake urudi nao kivipi yani? Yaani kwamba sisi turudi na mabinti zake au warudi mabinti zake tu kama wao?
Mimi sidhani kama nyinyi pia mkija nyote kutakuwa kuna changamoto yoyote, kwa sababu ninaposema hivi ni kwamba mzee Mashaka mabinti zake anawahitaji kwa sababu ye hali yake sio nzuri, na amesema faraja yake ni mabinti zake peke yake, na nyinyi wote tunajua mzee Mashaka alivyo, lakini kwa hii hali yake mzee Mashaka sio yule ambaye mnamjua nyinyi.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Moyo wa mtu ni msitu. Na kwenye msitu akili huwa kumkichwa. Yaani ukilemaa unakuwa umeachwa. Sisi bana tunakuamini sana ndugu yetu. Lakini katika hilo sio kweli, kwa sababu lolote lile linaweza likatokea.
Mzee Mashaka tunamjua. Yale ni mashaka, ni mashaka kweli kweli.
Labda tu niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Najua mimi siwezi nikawachukua nyinyi kuwapeleka kwenye matatizo. Sasa ipo hivi, Wale jamaa ambao walikuwa wamewaoa wa mabinti, mpaka sasa hivi tunapozungumza hivi, wale mabinti tayari wameshapewa talaka.
Bwana.
Hapo sasa tunakupongeza kwa kile ambacho ulichokitanguliza.
Serious.
Ukweli ndio huo. Yaani hapa tunapozungumza wale mabinti wameshaachika. Kwa maana sio wake za watu tena. Na ndio maana mimi nikasema tuondoke wote, kwa sababu mkifika kule tunaweza tukayatengeneza na hili jambo likaisha.
Kwa hiyo maana nataka kusema sisi tukitoka hapa tukija nao kule ni ndoa tu.
Na ndio maana nikasema tukiondoka wote pamoja na nyinyi, mkifika kule tunaweza tukalizungumza ili swala tukalipanga likakaa kwenye mpangilio mzuri. Natumai hii hali itaisha, kwa sababu Mzee Mashaka yeye sasa hivi anachotaka ni faraja yake, faraja yake ni mabinti zake, na wale watu kama wameshaachika, nyinyi hapo ndo nafasi yenu ya kurudi kutengeneza mahusiano mazuri na Mzee Mashaka, kwa sababu mnajua mimi pale naoa tu, lakini mimi siishi hapa. Kwa hiyo mimi nikioa pale, mimi naondoka, nyinyi ndo mnabaki pale. Nyinyi mkibaki, mnaweza hata mkaisaidia ile familia na kumsaidia Mzee Mashaka.
HamaNeed bwana, mimi huwaga sikupingi au sipendi kupingana na wewe. Lakini katika hili sisi tukuombe tu, wewe tangulia, sisi tutakuja nyuma peke yetu. Lakini kusema tuongozane na wewe mguu wako mguu wetu, hiyo sio kweli.
Hiyo ni ngumu. Sikia, sisi tumekuelewa na tunafanyia kazi haya. Kwa sababu gani? Umetupambania tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Yaani wewe ni mwenetu zaidi ya mwenetu sana. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi cha kufanya labda tukuchukulie tu mtumbwi urudi, na sisi tuko nyuma yako tunakufuata.
Yaani ndugu zangu, mngejua tabu nilizozipata nilikotoka mpaka nafika hapa. Alafu sasa hivi mimi narudi tu, yaani nakosa hata jibu la kwenda kujibu kule.
Mimi sitaki nikukatishe kauli zako. Yaani kwenye maisha siku zote unatakiwa uwe mvumilivu na msikivu. Yaani uvumilivu unakuja unakuwa kama vile mke wa mlevi, maana ndo anavumilia vitimbi vingi vya kishetani.
La tahofu wala tapapara. Umesikia? Kwa hiyo Waarabu tunaongea hivyo. Usiwe na hofu kiukweli. Sisi tutakuja na tushakuahidi kama ulivyotuahidi wewe, kama sisi utatusaidia na sisi tunakuahidi kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa. Sisi tunakuja. Wewe tangulia, sisi tuko nyuma yako.
Naona sasa mpo wawili sasa mnanichangia, mmeshaniweza.
Kwa somo umelielewa.
Sasa mngekuwa wanne ndo najiuliza sijui ingekuwaje.
Kama bungeni tu.
Ila sasa ndugu zangu, tukubaliane kitu kimoja. Sio mimi natoka hapa natangulia naenda kule, alafu nafika kule ndugu zangu nyinyi hamji, mnakuwa hapo mmenipiga na kitu kizito.
Sasa wewe wacha tukufanyie sisi mpango wa mtumbwi, wewe urudi huko ulikotoka, alafu sisi tutafanya safari kivyetu vyetu tutakuja.
Basi twendeni mkanifanyie huo mpango mimi niweze kurudi niwahi kule, kwa sababu hali si nzuri nyumbani.
Basi poa. Tuondoke.
Yaani katika vijana msiokuwa na akili nyinyi namba moja. Yaani nyinyi vijana nawachukia, yaani nawachukia, nawachukia, nawachukia. Na ingekuwa amri yangu, mimi ningewaondoa duniani, ningewaulia mbali nyinyi. Mmeharibu maisha yangu. Mimi kila ninapotembea natembea kama poyoyo kwa ajili yenu nyinyi. Hapa mmefuata nini? Mnakuja kunikebehi?
Yaani sisi mzee tulishajua kama tunakukosea. Kwa lengo letu la kuja hapa kwanza kukuomba radhi, tukutake msamaha au tusamee, alafu sisi tulete barua na hata kuwaoa moja kwa moja, na huo ndio ukweli mzee.
Yaani mlete barua kumuoa nani? Mnataka mnioe mimi? Mnataka mnioe mimi? Mnataka kumuoa nani? Eh?
Tunaoa mabinti zako
Wako wapi?
wapo kisiwani.
Kama peleka nani kule? Kwa hiyo mnakuja hapa kuonyesha kifua kwamba sisi tumewachukua binti zako, tumewapeleka kisiwani kule, tumewaweka kule, alafu tunarudi hapa kuja kutoa barua. Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Wapumbavu wakubwa. Yaani nyinyi sitaki kuwaona. Yaani sitaki yaani mnanichefua, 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 mnanichefua. Hebu ondokeni hapa. Pumbavu wakubwa nyinyi. Toka hapa. Nione kwanza kama ngedere. Fyoko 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 fyoko.
Tukae hapa kwanza tuyazungumze na tuyajenge. Babu, kiwastani unapaswa kunilaumu, lakini pia haupaswi kunilaumu. Haupaswi kunilaumu kwa sababu siku zote wanasema kama unakipenda kitu na unakihitaji, wala haupaswi kusukumwa. Badala yake yale maono na ule upendo wako ndio utakufanya ujisukume juu ya kile kitu. Kwa hivyo yule ambaye aliyetangulia kuoa, mimi ndiye nilikuwa nimemtangulia kwenye mahusiano kabla yake. Lakini alikuja akavuruga mahusiano yangu, na kwa sababu anaelewana na ule mzee akawa ameyavuruga. Kwa hiyo mimi nililifanya hili kwa sababu ya mahusiano yangu. Lakini pia unapaswa kunilaumu kwa sababu kile nilichokifanya kilikuwa sio kizuri. Kweli yule ni mke wa mtu na tumefanya kumtorosha, lakini hata yeye mzee ananyanyasika kwenye ndoa yake, anaumia. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo akaniambia kama una uwezo basi fanya kitu kwa ajili ya mapenzi yetu na mahusiano yetu. Kwa hiyo mimi nikajitoa, maana nimeuza roho yangu. Kwa hali halisi babangu iko hivyo, na kila kitu babu yangu wewe unaelewa.
Sawa. Ila mabinti za watu wako salama?
Yaani kuhusu usalama wao babu, mimi nikutoe wasiwasi. Wako sehemu salama na tulivu kabisa. Isipokuwa tu mimi labda nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu hapo awali mimi nilishakwenda kwa yule mzee baada ya matatizo kuzungumza naye. Sawa, lakini hauwezi kuamini mapokezi yake yalikuwa ni tofauti. Sasa wewe kufuatana na ule ni rafiki yako na mtu ambaye mnapatana, basi uende ukakae naye ukazungumza naye mzee mwenzio, huenda wewe akakuelewa, ili mradi tu mimi nimtolee barua yule binti na nimuoe, kwa sababu yule wa mwanzo yeye aliharibu mahusiano yangu.
Hilo ni jambo zuri, ni bora tupeleke barua. Ila ninachotaka kukwambia ni kwamba hili ambalo umelifanya wewe la kumtorosha, ni bora huko waliko, kama wanavyosema wako salama ni vizuri, lakini kama watakuwa hawako salama ni tatizo. Japokuwa yule ni rafiki yangu, lakini inaweza ikaja kuwa shida.
Unaposema ni sahihi baba.
Kwa hivyo sasa tuombe Mungu afanye wepesi, tupeleke barua ikubaliwe ili uoe.
Basi mimi wacha niendelee na majukumu yangu baba.
Basi hamna tatizo, mimi nitaenda na mambo yatakuwa safi.
Ha?
Mambo yatakuwa mazuri, tutapeleka barua ya uchumba bana.
Cha kukuongezea kwenye safari yako, maana mjini kuna maradhi sana. Kwa hiyo unapokuwa kule jitahidi sana kujua nini kilichokupeleka kule.
Usijali wala, nitakuwa salama.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana.
Yaani isingekuwa wewe, sijui ningekuwa katika hali gani leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Wifi!
Yaani mimi kinachonisikitisha, yaani nafika hapa natambulishwa eti wewe ndio wifi. Umekuja mjini, yani umebadilika sana.
Amani, hebu nielewe. Siwezi kuwa na yule mtu. Sio mwanaume wa viwango vyangu.
Naomba nikuulize, ni nini hatima ya mapenzi yenu kati ya wewe na Amani?
Huyo mtu alikuwa na mahusiano na mimi zamani kabisa. Sio sasa hivi.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia Janga ulana wa kwao.
Hivi uone unachokifanya utasababisha chuki kubwa baina yangu mimi na binti yangu.
Mama anatembea na HamaNeed.
Nasema? Wangu, kwani umeamua kunidhalilisha? Umefanya mambo gani haya? Sura zetu tutaziweka wapi?
Yaani kila siku mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Subhanallah.
Yaani leo afadhali ya jana, na kila leo afadhali ya jana.
Basi inshallah mimi nipo, na kwa vile Mwenyezi Mungu amekuzindua, manake Mwenyezi Mungu anashikamana na yule ambaye atakuwa naye pamoja, na ndio maana akasema niombeni nitakupeni.
Sasa tufupishe tu story. Kwa sasa hivi HamaNeed ni wa kwangu. Kwa kama mlikuwa mna mahusiano yoyote bado yapo kati yenu, naomba tu usitishe, kwa sababu sasa hivi ni mali.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia minapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga ulana wa kwao.